Mbele zako mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa kujua na kwa kutokujua.
Nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu ambazo nimezifanya kwa kujua kutokujua.
Baba nisamehe, ulifute jina langu kwenye vitabu vya hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Baba nisamehe, ufute jina langu kwenye vitabu vya hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Uovu wangu na dhambi zangu uzitupe mbali kama ulivyoweka mashariki na magharibi mbali, katika jina la Yesu.
Uovu wangu na dhambi zangu uzitupe kama ulivyo mashariki na magharibi.
Na ufungua moyo wangu, na ufungua moyo wangu na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Leo Bwana amejitwalia, leo Bwana amejitwalia. Hongera mama, hongera mama, hongera, hongera, hongera. Kitabu leo kimebadilika. Hongera baba, hongera, hongera mama, hongera jamani, hongera, hongera. Kuzimu kunalia, kunalia, maana waliokuwa wake tumewapokonya. Yesu amewapokonya, Yesu amewapokonya, Yesu amewaleta kwenye ufalme, Yesu amewaleta kwenye ufalme wake, Yesu amewaleta kwenye ufalme wake. Jamani, pigeni makofi na vigelegele! Jamani, pigeni makofi na vigelegele! Haleluya! Leo ni shangwe. Ukitaka kuhakikisha kama na Biblia, some Luka 15 ule mstari wa 7 mpaka 10.
Amen.
Kule mbinguni sasa hivi kuna vigelegele na shangwe, yako mapilau yamepikwa, wanashangilia kwako kuokoka kwako. Usirudi nyuma. Amina, usirudi nyuma.
Amen. Biblia inasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Yes, nawaambia hivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Amen.
Leo hii majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Ndio. Yes. Amina.
Hata ukitwaliwa leo hii unaenda mbinguni.
Yes.
Ukitwaliwa leo hii unaenda mbinguni. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amina. Amen.
Leo ukitwaliwa unaenda mbinguni, haupo tena katika dunia hii.
Unaenda mbinguni. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Baba.
Wewe ni mtu wa muhimu sana, wewe ni mtu wa muhimu sana.
Amen. Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Chukua daftari yangu uandike, ili niwe naombea kule nyumbani, maana wameokoka, wametangaza vita.
Amen. Yes. Ndio.
Chukua daftari hiyo uandike, nitakuwa nafanya maombezi nikiwa kule nyumbani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Majaribu yaliyokuwa yamekukamata leo ni bye bye. Sema bye bye.
Bye bye.
Sema bye bye.
Bye bye.
Haleluya. Wewe sio shetani tena. Kama ulikuwa hujawahi kuambiwa ukweli, leo Mungu amebadilisha maisha yako. Leo umepata kitabu kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni kitabu kipya. Leo ni kitabu kipya.
Amen.
Leo ni kitabu kipya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitakuwa nakuombea usiku na mchana ili Bwana asimame nawe.
Ndio. Amina. Amina.
Wewe niwaambie wapendwa, unapotangaza wokovu umetangaza vita.
Ndio.
Mimi nilipotangaza kuokoka, baba yangu
Ndio.
mama yangu alinitenga, wadogo zangu walinitenga, nilikuwa na sali walinitenga, lakini Yesu akawa ndiye mwokozi wa maisha yangu, akanikaribisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nasimama na hubiri Injili.
Amen.
Huwezi ukajua kwamba mimi nilikuwa nazipiga, huwezi kujua kama nilikuwa mlevi wa gongo.
Amen. Ndio.
Hapana, Yesu amebadilisha maisha yangu.
Amina.
Huyu Yesu aliyebadilisha maisha yangu atabadilisha na maisha yako upya siku itwapo leo.
Amina.
Hebu fanya haraka tumalize, niweke mikono juu yao niwaombee.
Amen. Amina.
Baba, njoo. Baba, katika jina la Yesu namuinua mjakazi wako ambaye amechukua hatua ya kukuamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Asante. Hallelujah. Oh, yes.
Bwana, upokee utukufu, namweka mikononi mwako, maana leo yeye ametangaza vita kumwacha shetani na kukugeukia.
Asante.
Leo ametangaza vita. Mungu, naomba mtetee nyumbani kwao, mtetee kwenye ukoo, mtetee, muimarishe Bwana, maana amekupokea Bwana usiobadilika, ukamkinga na ila zote za kurudisha nyuma katika jina la Yesu.
Katika katika jina la Yesu.
Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu namweka mjakazi wako mikononi mwako, yeye ambaye ametangaza kufuata Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Simama
Na moyo wake leo umetahiriwa, hauna magamba tena, hauna uchafu tena. Wewe ni damu itakasayo. Takasa msafiri wangu, maana amekukimbilia wewe ili apate kupona. Baba wa utukufu, mfalme wa Israeli, namleta baba huyu mbele zako. Amekubali Bwana, ameufungua moyo wake, amekubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana ukamtetee mbele ya jamii, anapotangaza ameokoka, vita vitakapoinuka, usimame mtetee. Baba, katika jina la Yesu namleta mama huyu kwa uamuzi wake bila kulazimishwa, amekubali kupokea Kristo.